Yes, kwa ufupi sana naitwa Babake na Levo, Baba P. Ni mimi ambaye ndio chawa wa Diamond Platnumz, mtoto wake wa kwanza wa Lukuga. Na kwa ufupi ni kwamba tumekuja Kenya kwa ajili ya mchezo wa basketball tukiwa tunawakilisha timu yetu ya Dar City ambayo imekuja hapa kushindana katika mashindano ya Zone 5, mashindano ya East Africa. Na mimi kama msemaji wa Dar City nikasema tunaungana wote kwa pamoja kufika Kenya. Lakini wakati tunafika Kenya, siku moja nyuma ndo siku ambayo kulitokea itraf moja au nyingine ya Diamond Platnumz pamoja na waandaaji wa show hapa Kenya, na ikaleta mvurugano kupelekea Diamond Platnumz kuondoka Kenya bila kufanya show ya aina yoyote. Na yamekuwa yanazungumzwa maneno mengi sana, maneno tofauti tofauti, mengine ya kumpongeza Diamond Platnumz, mengine ya kumkosoa Diamond Platnumz, mengine ya kumpongeza Willy Paul, mengine ya kumkosoa Willy Paul. Lakini sisi kama Watanzania na tunaungana moja kwa moja na Wakenya wote ambao wanataka amani ya game yetu ya music, lakini wanataka amani ya nchi hizi mbili kati ya Kenya na Tanzania, bila kujali tofauti au mistake zozote ambazo zimetokea hapa Kenya au mistake yoyote ambayo imetokea msanii wa Kenya Tanzania. Tunahitaji kuona tuna furaha, tuna upendo na bila kuwa na magomvi yoyote, na ili kazi ziweze kuendelea, ushirikiano uweze kuendelea. Lakini sasa kuna baadhi ya watu, kuna namna wamefanya ni kama wanataka kutengeneza chuki. Yaani ni kama unataka kutengenezwa likitu la kutenganisha wasanii wa Tanzania na wasanii wa Kenya. Nataka kutenganisha wa Kenya na wa Tanzania kwa kutengeneza likitu ambalo kiuhalisia for me naona hai make sense. Diamond Platnumz ni msanii mkubwa East Africa, anaiwakilisha East Africa duniani, na kama kuna mtu yoyote anaweza akabishana na hilo, tutarudi kwenye numbers, tutarudi kwenye namba. Ukirudi kwenye namba ndo unagundua nani mkubwa nani mdogo. Na kingine nimeona kuna baadhi ya wasanii wa hapa Kenya wakihimiza radio, TV na sehemu zingine zote ambazo zinapiga music za Kenya ziache kupiga mziki wa Tanzania, au wanahamasisha mziki upigwe 75% wa Kenya. Mimi kwenye hilo sioni kama kuna shida yoyote, kwa sababu kama kuna msanii wa Kenya bado mentality yake anaamini kwenye kuwa mkubwa kupitia radio peke yake, kupitia TV peke yake, basi huyo msanii atakuwa bado uwezo wake kufikiria uko chini sana. This time around mziki upo duniani, upo hewani. Utawakataza watu wasipigiwe mziki, wasisikilize mziki kwenye radio, utawakataza watu wasisikilize mziki kwenye TV, wasione, utakataza maklabu yasipige mziki wa wasanii kutoka nje ya Kenya, lakini utakataza YouTube, utakataza YouTube, utakataza Boomplay, utakataza Audiomack. Uwezi. Na mziki uko kwenye kiganja, mziki uko kiganjani. Na hapa leo nitawaonyesha kitu kimoja ili mjue kwamba mziki uko kiganjani. Nilikuwa naangalia takwimu ya hapa Kenya. Msanii ambaye amesikilizwa zaidi, ametazamwa zaidi hapa Kenya, msanii nikutajie, nataka niwatajieni list kwenye YouTube channel ndio mjue kama wasanii wa Kenya wanatakiwa wabadilishe mentality kutoka kwenye kulenga TV na radio peke yake kwenda kwenye kuwekeza kwenye social media, kuwekeza kwenye hizi social ambazo zina hizi katika Boomplay, kuwekeza kwenye YouTube, kuwekeza kwenye all social ambazo zinapiga music katika kila kona duniani. Ngoja nikuoneshe most watched artists on YouTube Kenya in 2024. Sawa, na watajia 10 bora ya wasanii ambao wameangaliwa sana Kenya kwa mwaka 2024 YouTube. Hapo sasa tufanye ndo mmeshazima sasa. Hawapigwi kwenye radio, hawapigwi kwenye TV. YouTube namba 1 anaitwa Diamond Platnumz ambaye yeye ameangaliwa mara 125.
Views milioni 125. Namba 2 Harmonize ameangaliwa mara ya milioni 85.6. Namba 3 Rayvanny ameangaliwa mara milioni 83.4. Namba 4 huyu anaitwa Israel Mbonyi. Israel Mbonyi ni Mrwanda huyu.
Rwanda.
Ni Mrwanda ambaye ameangaliwa mara milioni 75. Namba 5 ni Zuchu ameangaliwa mara milioni 73. Namba 6 ni Mbosso ameangaliwa mara milioni 56. Na namba 7 ni anaitwa Guardian Angel, ni Mkenya.
Kenya.
Umeona?
Gospel.
Wa gospel Mkenya yuko namba 7. Namba 8 Jay Melody ambaye ameangaliwa mara milioni 53. Namba 9 anaitwa Msanii Music Group, ni wa Kenya.
Msanii
Ni wanafanya nini hawa? Ni gospel ambao wameangaliwa mara milioni 47.
gospel band.
Na namba 10 ni Ayra Starr ambao nadhani ni Nigeria au Nigeria, ameangaliwa mara milioni 46. Hapo nyie watu wa online, watu wa TV mtapata somo moja kwamba muziki unahama kutoka kwenye kutegemea radio peke yake, unahama kwenye kwenda katika tunasema zinaitwaje hizi digital platform ambazo ziko kila kona duniani.
Digital platforms.
Kwa hiyo ukizuia peke yake kwamba watu wa radio mwalaumu kwamba kwa nini mnapiga wa Tanzania mnapiga nini, watu wanahama kutoka kwenye kusikiliza radio wanaenda kuwasikiliza hao watu kwenye digital platform zingine ambazo nimewatajia hapa. Hiyo ni YouTube peke yake. Angalieni kuanzia namba 1 mpaka namba 5 hakuna Mkenya. Unajua kwa nini hakuna msanii wa Kenya? Wakiwauliza swali na mimi nawajibia hapa. Moja, uwekezaji wao kwenye video, uwekezaji wao kwenye music. Nitawapa mfano tosha, mwende mkawaambie wimbo wa Komasava wa Diamond Platnumz, promotion yake toto, gharama zake zote ni sawasawa na milioni 50 za Kenya. Si kama unanielewa. Milioni 50 si kama bilioni 1 ya Tanzania hiyo. Milioni 50 ya Kenya. Niambieni ni msanii gani wa Kenya anaweza akachukua milioni 50 akawekeza kwenye wimbo mmoja? Sijui kama mnanielewa. Milioni 50 ya Kenya ambayo kwa Tanzania ni kama bilioni 1. Diamond amechukua amewekeza kwenye wimbo huu mmoja Komasava peke yake. Na ndio maana akija Kenya, mkimuita aje kufanya show Kenya, anawaambia bana ninataka dola 200,000. Kama Diamond amekuja hapa amelipwa milioni 30 za Kenya. Umeelewa?
Milioni 20
Milioni 20 za Kenya. Milioni 20 za Kenya amelipwa dola 200,000. Ni kama milioni 30 kidogo, kasoro kidogo za Kenya, ambayo ni sawa sawa na milioni 400 za Kitanzania.
Tanzania.
Sio kama unanielewa. Sasa nendeni mkamuulize msanii wa Kenya aliyeenda kuperform pale alilipwa kiasi gani cha fedha. Na ndio maana umeona concentration ya waandaaji, concentration ya watu ambao wame arrange ile show, wana concentrate na mtu ambaye wamemlipa hela nyingi ili waweze kurudisha nini biashara yao. Nimeona hata Willy Paul analalamika wameniweka picha ndogo. Umelipwa kiasi gani? Ukubwa wa picha unaendana na malipo. Kiasi cha fedha ulicholipwa ndio kinakuonesha kama wewe ndo main kwenye hiyo show. Diamond Platnumz amelipwa hela nyingi, wamemweka picha kubwa kwa sababu yeye ndiye anayeuza hiyo show. Kwa ukilalamika kama umewekwa picha ndogo, ukiandaa show yako, akiandaa yeye mwenyewe, kwa mfano nimesikia anaandaa show, utaona yeye atajiweka mkubwa, wanaomsindikiza wataweka wadogo, sababu yeye ndo anakuwa main. Sio kama unanielewa. Kingine, Diamond Platnumz mkimleta kwenye show yoyote popote duniani, masharti manne lazima uzingatie. Sharti la kwanza, lazima show ile na watu. Kama ukumbi wako unaingiza watu 2000, ni lazima watu 1500 wawepo ndani, ndo atapanda jukwaani. Ukiwa na watu wachache hapandi, utawarudishia watu hela zao. Sio kama unanielewa. Diamond Platnumz ukimpeleka kwenye show yoyote duniani, unakubaliana naye ni muda gani ataperform. Kama mmekubaliana atapanda jukwaani saa 6 usiku, ikifika saa 6 usiku Diamond anatakiwa awe jukwaani, vinginevyo anaondoka, utawarudishia watu hela zao. Diamond Platnumz ukimleta hapa Kenya, ni lazima umfikishie hoteli kuanzia 5 star na kuendelea. Hawezi kukaa kwenye hoteli ambayo iko chini ya hapo. Ukimpeleka kwenye hoteli ya chini, Biashara yako na wewe umekuwa umevunja mkataba, biashara yako na inakuwa imekwisha. Diamond Platnumz Lukuga, ambao sisi tunamuita Lukuga, msifikiri tunamuita Lukuga kwa bure. Tunamuita Lukuga kwa sababu ni kimbunga, ni kama tsunami. Diamond Platnumz akifika mahala popote popote, lazima kuna watu watatangulia kwenda kufanya sound check, kuangalia sound iko sawa, jukwaa liko sawa na security yake iko sawa. And then baada ya hapo Diamond Platnumz ataweza kuperform.